Saidi Mdoe bin Juma, mjumbe wa kamati ya utendaji chama cha muziki wa dance hapa nchini Tanzania, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa muziki wa dance na mchambuzi na mwandishi wa makala zinazohusiana na muziki huu. Karibu sana Said.
Nashukuru sana.
Vyeo vingi sana ise. Unaviwezaje vyote hivyo? Mbona kama vingi?
Kiasi mdogo mdogo tunamudu.
Nasikia umetokea Leaders, Matias ameniambia.
Nimetokea Leaders.
Ah, Leaders ndio kadansela mama litakakofanyika.
Saizi kuna maandalizi yanaendelea pale, limeshafungwa jukwaa, vyombo vimeshafungwa, bendi karibu 5 zimeshafanya sound check pale.
Aha, ndo swali langu lililokuwa linafuata.
Zingine
Okay.
yeah.
Kwa hiyo nyingine zitafanya lini mazoezi? Kesho asubuhi.
Asubuhi kesho.
Kwa saizi
Kwa sababu bendi zipo 11.
Mm.
Kwa hiyo bendi 5 zimefanya sound check leo. Kesho asubuhi mpaka saa 6 zingine zitakuwa zimemaliza.
Bendi gani na bendi gani ambao tayari wameshafanya mazoezi?
Leo wamefanya Toti, Msondo, Twanga Pepeta, alafu na Bogos Muzika.
Mm.
Na bendi moja ya kusindikiza inaitwa Jumuishi, ni bendi ya walemavu.
Aha.
Mm.
Wao watasindikiza na wenyewe wamefanya sound check.
Ah. Aha, mazoezi yao yalikuwaje ulivyoonaona? Kesho yaliomo yamo tuje?
Leo in fact sio mazoezi, ilikuwa ni kufanya sound check, kuona sauti za magita, microphones zinafanyaje.
Hiyo sound check.
Ilikuwa ni nzuri na huwezi kuamini majirani nafikiri walikuwepo pale, wengine walifikiri labda ndo tamasha
Mm. Ndo.
Ndo shughuli imeanza.
limeanza. Kwa hiyo kulikuwa na watu wanaangalia angalia pale.
Na ukipita pita huko mwitikio wa watu bila shaka kesho kutajaa.
Ah.
Mwitikio tunashukuru ni mzuri kwa sababu naona Crown FM umefanya kazi kubwa.
Mm.
Nafikiri matangazo yamelia zaidi ya wiki 3.
Mm.
Kabisa.
Kwa hiyo message ipo.
Na kuna bendi kama tatu zimeshafanya rehearsal hapa studioni kwetu.
Tumeona mahojiano mengi yamefanyika hapa. Kwa hiyo nafikiri mimi naamini mwitikio utakuwa mzuri.
Said, tuzungumzie sasa historia ya muziki wa dance na maendeleo yake kwa sasa. Unaonaje ikiwa wewe ni mdau mkubwa na umekuwa kwenye tasnia hii muda mrefu?
Muziki wa dansi ni muziki ambao unaishi. Watu wengi wanafikiri labda muziki wa dansi umekufa, lakini kumbe umebadilisha tu mwelekeo. Sasa hivi muziki wa dansi umepotea kwenye media. Sijui ni kwa nini, labda tuseme kwamba watangazaji wengi mmekuwa vijana sana na huu muziki mnauona kama wa zamani.
Lakini hapa Kasrini tunapiga sana muziki wa dance.
Kwa kweli nawapongeza kwenye hilo. Hata mahojiano mengi hapa nimeona yanafanywa kwa wanamuziki wa dansi.
Asante. Yeah, hata kabla ya Kadansela mama tulifanya.
Nimeona. Nilishaona interview ya wale wasanii chipukizi wa Twanga Pepeta hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo binafsi ninawapongeza kwa hilo, lakini ukweli ni kwamba media nyingi zimeubana muziki.
Unahisi ni kwa nini? Ni issue ipo kwa media au issue ipo kwa wasanii wenyewe wa muziki wa band?
Issue kiukweli ipo kwa media kwa sababu ya umri wa watangazaji na pengine mpaka viongozi ambao wanaendesha hizi radio.
Kwa nini? Kivipi? Lakini hapa Crown sisi watangazaji ni Gen Z na tunapiga muziki wa dance na tunawaita.
Lakini viko vipindi usikii muziki wa dansi. Yaani shida ni kwamba muziki wa dansi umekuwa ni kama muziki ambao kama wagonjwa ambao wanawekwa kwenye wodi maalum. Yaani utakuta labda hapa kwenye kasri muziki wa dansi unalia, lakini sehemu zingine za radio hii unaweza usisikie muziki.
Mm.
Na radio nyingi ziko hivyo.
Mm.
Wanakuta yani kunakuwa na kipindi kimoja kwa ajili ya muziki wa dansi.
Mm.
Tena sio wa dansi moja kwa moja. Wanasema muziki wa Kiafrika. Kwa hapo unaweza kukuta zinapigwa rumba za Kongo, Afrobeats hata za Nigeria na muziki wa dansi.
Mm. Mm.
Lakini kwenye vipindi vingine husikii.
Mm.
Tofauti sasa na Bongo Flava ambao unasikia karibu kwenye kila kipindi.
Mm.
Sasa hivi imekuja singeli nayo inaanza kupigwa kwenye kila kipindi.
Mm. Of course nakubaliana na wewe kwa 100% kwa sababu pia kila kitu hubadilika kulingana na wakati, na sidhani kama tutawalaumu Gen Z kwa nini hawachezi muziki wa dance, kwa sababu wao wana muziki wao ambao unaendana na umri na kizazi ambacho wapo.
Ndio. Ndio.
Sasa issue nadhani inarudi kwenu ninyi, hamwezi kujaribu na kutafuta namna ya kuendana na hichi kizazi cha sasa, kwa sababu sasa kikiondoka hichi ambacho ndo kipo sasa hivi cha hao ambao wapo miaka 50, miaka 40, na nawaza hiyo miaka 20 mbele au miaka 30 mbele itakuwaje?
Ndio.
Pengine ndo utaondoka kabisa. Hamwezi kutafuta namna ya kuendana na kizazi kilichopo?
Kuna shida moja ambayo labda sasa ndo naweza kusema ni shida ya muziki wa dansi, ingawa nayo ina faida yake.
Mm.
Muziki wa dansi unafanywa na wanamuziki ambao wanaweza kuishi kwenye huu muziki kwa muda mrefu.
Mm.
Yaani ukiangalia ukienda kwenye hizi bendi unaweza kukuta kuna msanii amefanya kazi kwa miaka 15, na yuko kwenye form katika miaka yote hiyo 15 anafanya vizuri kupitia muziki wa bendi.
Mm.
Kwa hiyo huyu hata akitengeneza muziki ambao labda una ladha ya Bongo Flava au unafanana kabisa na Bongo Flava, bado kijana hatapenda muziki wa huyu kwa sababu anaona haupigwi na kijana mwenzake.
Mm.
Mimi kiukweli, kwa mfano nyumbani kwangu kuna baadhi ya wanamuziki wa Bongo Flava, sitaki kuwataja jina, lakini nyimbo zao zikipigwa tayari mwanangu ananiambia huyu mzee yani anataka tena, yani anataka kwenye Bongo Flava na anataka vijana zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo muziki wa dansi watendaji wake wanakuwepo kwa muda mrefu, ni kwa sababu nilichosema kwamba muziki huu unaishi kwa muda mrefu.
Mm.
Kabisa.
Leo hii kuna wanamuziki wa Bongo Flava hawapo kabisa. Unaweza kukuta ni vijana labda ana miaka 35 lakini tayari kule anaonekana hafai, ameshapotea kwenye game kimuziki.
Kimuziki. Wiki hii tumezungumza na wasanii wengi tu wa muziki wa dansi na bendi nyingi kiasi. Wanasema kwamba baadhi wanasema kwamba mmechelewa kuendana na mabadiliko ya teknolojia.
Ndio.
Ukitazama wanamuziki wa Bongo Flava ama Singeli akitoa wimbo, utaona challenge TikTok, utaona kwenye mitandao ya kijamii ana market sana wimbo wake. Watu saizi wanaweka bajeti mamilioni ya fedha ili kunadi nyimbo zao, lakini hatuoni ikifanyika hivyo kwenye muziki wa dansi.
Ndio.
Unakubaliana nao kwanza?
Hilo ni kweli. Ni kweli. Wanamuziki wa kizazi kipya wamewahi kwenda huko na wameshalichukua hilo soko. Sasa hivi wanamuziki wa dansi wameanza kujaribu, wanaweka nyimbo kwenye hizi digital platforms, ukienda Boomplay zipo, lakini bahati mbaya hazichezwi sana kama zinavyochezwa.
Ninachosemea mimi Saidi, kuweka wimbo YouTube, Boomplay na majukwaa mengine ya kidigitali ni jambo moja, lakini jinsi ya kuuza ule wimbo, unaona saizi kuna hawa wanaitwa social media influencers, wahamasishaji wa mitandao ya kijamii watapewa wimbo
Ndio. Ndio.
Mm.
wacheze, wafanye nini, watu wanaweka budget ili nyimbo zao ziweze kuhit, lakini hatuoni wanamuziki wa dance
Ndio, ndio, ndio.
Mm.
mkifanya hivyo.
Ya, hawaonekani kwa sababu pia ya kushindwa budget. Yani utamuita influencer ambaye labda kwa msanii wa Bongo Flava anapewa labda milioni 2 au 3. Wewe mtu wa dansi una shilingi 100,000. Kwa sababu soko la muziki wa dansi linakusanya wasanii wengi kwenye bendi moja, lakini malipo wakati mwingine ya bendi yanayolipwa hayafikii malipo yanayolipwa msanii mmoja wa Bongo Flava.
Mm.
Kwa hiyo huyu mmiliki wa bendi anapata kiasi fulani cha pesa, si kikubwa sana, alafu hicho cha kisambaze kulipa mishahara wanamuziki na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakwama kwenye budget kama hizo, unless apate tu mtu ambaye ni rafiki.
Sasa huoni kama
Na mara mbili tatu zinafanyika hizo. Tumeona hata Joti wakati fulani amefanya za Twanga Pepeta, lakini sio za, unaona kabisa hizi za kishikaji.
Kwa maana hiyo wanamuziki wa bendi wataendelea kupitia mazingira magumu kama hawataki kuwekeza, kwa sababu kama hicho anachokisema Imani ni njia moja ya uwekezaji, kwa sababu hakuna kitu kinakuja chenyewe. Nadhani pia asilimia kubwa ya hata wanamuziki wa Bongo Flava ambao wanafanya hivyo wanatoa pesa kuwapa wahamasishaji huko mitandaoni, sio kwamba wanakuwa nazo kiasi hicho, lakini wakati mwingine wanafanya hivyo kama njia ya kuwekeza ili kesho na kesho kutwa wavune matunda.
Ndio.
Sasa kama wasanii wa bendi wakisema kwamba hawezi kufanya hivyo kwa sababu
Kwa kweli ni zoezi ambalo linakwenda taratibu.
Chelewa chelewa utakuta mwana si wako Saidi.
Linakwenda na shida ya mziki wa dansi huwa wanapenda kuangalia nani amefanikiwa kwenye jambo fulani. Kwa hiyo nafikiri bendi ya kwanza kufanikiwa wengine wataiga, lakini tumeona bendi chache zimeanza kufanya hivyo. Twanga Pepeta, FM Academia wameanza kutumia ma-influencer kupromote kazi zao.
Wewe umekaa kwenye kiwanda cha muziki wa dansi kwa muda mrefu Saidi, na umeandika makala nyingi tu kuhusiana na muziki wa dansi. Kwa hali unavyoiona, kwa kizazi unachokiona, unadhani nini mnaweza kufanya kama wadau wa muziki wa dansi kuhakikisha kwamba hata Gen Z wanapenda muziki wa dansi na hata watangazaji kama sisi ambao ni kizazi cha Gen Z tunahamasika kupiga muziki wa dansi kwenye vyombo vya habari?
Ndio. Cha kufanya ni kuzidi kuongeza bidii ya kuingiza vijana kwenye mziki wa dansi, zoezi ambalo hilo pia limeanza kufanyika. Ukiangalia baadhi ya bendi kama Tukuyu Sound,
JKT.
JKT, Twanga Pepeta, zote zina wanamuziki vijana wameingia pale, vijana kabisa ambao wao binafsi wakitoa project zao binafsi unaona zina ladha ile Bongo Flava, na wakikaa kwenye bendi unaona kuna kitu kipya wanakiingiza. Wanachofanya ni kukopi zile nyimbo za zamani, lakini kushiriki kwenye kazi mpya Kwa hiyo kwenye hizi kazi mpya unasikia ladha mpya imeingia kwenye muziki wa dansi.
Lakini pia kwenye swala la kipato hapo ambacho umezungumzia, jana tulikuwa na kiongozi wa FM Academy
Ndio.
Juzi.
juzi juzi na Pacho Mwamba, na alikuwa anasema kwamba wao wanafanya show back to back.
Ndio. Pacho Mwamba. Ndio.
Sasa nashindwa kuelewa kwa sababu ni mara chache sana kumkuta msanii wa Bongo Flava anafanya show back to back. Inamaanisha kwamba ninyi mnapata show zaidi ukilinganisha na wanamuziki wa Bongo Flava.
Na ndio.
Ni kwamba mmeshindwa kuseti standard fulani kwenye swala la malipo, kwamba labda show zinakuwa back to back lakini malipo yanakuwa madogo au ni nini?
Show zinazofanyika
Pacho alikuja pata sauti imekauka.
ni show za bar. Bar inachukua bendi alafu haiweki kiingilio. Wanachofanya ni kuongeza vinywaji, bei ya vinywaji. Kama kinywaji kinauzwa shilingi 1000, ndani kitauzwa shilingi 2000. Kwa hiyo wanazilipa bendi, lakini bado sio malipo ya kujivunia.
Okay.
Unaweza kukuta bendi inapiga show 4 kwa wiki, lakini ukijumlisha hazifiki milioni 10.
I see.
Okay.
Hazifiki.
Umetuambia kwamba mnaweka sasa nyimbo zenu kwenye majukwaa ya kidigitali. Malipo na maslahi yakoje huko?
Bado ni madogo, na wengine bado hata hawajaanza kuona kama kuna mafanikio. Yaani wanaweka lakini wanaambia mbona hatuoni kitu, kwa sababu kwa mfano hata YouTube tu bendi inaweza kuweka wimbo leo YouTube mpaka wiki 2 unakuta haijafikisha hata watu 1000 unless it's bendi kubwa. Lakini kuna bendi zinazochipukia ndo zinasafa sana upande huo. Anaweka wimbo, anajaribu kupromote kwenye magrupu ya WhatsApp ya wadau wa muziki wa dansi, lakini baada ya wiki 2 ukienda kutazama viewers labda 500, 600.
Ndio mfanye challenge sasa.
Ndio maana nasema kwamba kwenye mziki wa dansi mara nyingi sana wakitangulia wawili watatu wakafanikiwa, wengine wanakuja sasa kutumia zile njia ambazo zimefanyika. Hata kwenye hili swala la sasa tunaona bendi zinapiga bila kiingilio. Ikishatokea bendi moja ikaondoka kule ikaforce kupiga na kiingilio cha pesa wakafanikiwa, mwingine ataiga na mwingine ataiga.
Saidi, kuna kitu kinaitwa mirabaha inatolewa na serikali hivi sasa. Wanamuziki wa dansi wanapata?
Bado sio mikubwa. Kwa mfano mara ya mwisho zilitoka mwaka juzi, ilikuwa ni malipo madogo sana. Unakuta unamuuliza wewe, anakuambia mimi nimeenda kuchukua shilingi 100,000, au bendi fulani kubwa imeenda kuchukua shilingi 400,000.
Sasa nyie dance kila kitu kwenu malipo ni madogo.
Sasa mirabaa inatokana na kazi inapopigwa kwenye media.
Kwenye vyombo, yes.
Ya kabisa. Mpaka kwenye magari.
Alafu kwenye baa sasa ambapo muziki wa dansi unalia sana. Hawa COSOTA sijui sasa hivi kama imebadilika jina, lakini wao walichokuwa wanafanya wanachukua rekodi ya nyimbo zilizopigwa redioni.
Ndio hao.
Kama msanii A amepigwa redioni kwa kiasi labda cha kumuingizia milioni 1 kwenye vituo vya redio, basi wanachukulia kwamba na kwenye baa ndo huyo ameongoza. Hawana rekodi zozote za kutoa kwenye baa, lakini kwenye baa muziki wa dance unalia sana sana.
Okay. Kwa hiyo unadhani serikali irudi tena kuangalia mara mbili kwenye baa?
Iangalie mara mbili. Kwenye baa wanamuziki wa dance wangenufaika sana. Muziki wa dance unalia huko live na hata kwa kupitia DJ.
Okay.
Sahihi lakini kabisa.
Yeah, kabisa. Naomba nikurudishe nyuma kidogo Saidi.
Ndio.
Nini kilikuhamasisha kujikita kwenye mziki wa dance?
Muziki wa dance sisi wengine tumeishi nao. Bahati nzuri wakati tunakuwa kulikuwa na muziki aina mbili tu, taarab na dance. Taarab tulikuwa tunajua ni muziki wa kukaa na kusikiliza, dance ndio ambao watu wanakwenda wanacheza.
Kulegeza viungo.
Kwa hiyo tumekuwa nao, hatujauacha mpaka leo hii. Kama
Kwa hiyo wewe ulipenda tu kwa sababu kulikuwa na aina mbili hizo za muziki.
ya, lakini hata wakati Bongo Flava inaingia umri wangu ulikuwa ungeruhusu kupenda Bongo Flava, muziki wa kizazi kipya, lakini bado nilikuwa napenda ujumbe unaotoka kwenye dance.
Aha,
Muziki wa dance naona ni muziki ambao una message nzuri.
Ah.
Alafu ni muziki ambao watu wanaumiza kichwa kuanzia arrangement ya muziki, huyu mpiga gitaa, huyu anapiga drums, huyu kinanda. Kiukweli kazi inayofanywa na muziki wa dansi ni kazi moja kubwa sana, na mimi huwa na mhesabu mwanamuziki wa dansi Namweka sawa na mtu mwenye elimu ya degree. Ile kazi sio ndogo.
Kabisa. Unachambua na kuandika makala kuhusiana na muziki wa dance.
Ndio.
Makala zako mara nyingi zinajikita kwenye nini?
Mara nyingi kwanza na promote kama kuna kazi mpya zinakuja naziandika, lakini naandika kuhusu matukio makubwa makubwa ya mziki wa dansi.
Unazipromote wapi?
Ninatumia page zangu, Facebook, Instagram.
Aha.
Hata juzi nilikupost hiyo na Charles Baba.
Aha. Mke mdogo wa Charles Baba.
Kwa hiyo bahati nzuri ni kwamba nashukuru kwamba makala zangu zinatumiwa mpaka na magazeti. Yaani wanaingia wanachukua, nimeshakuwa ni source wa kuaminika.
Okay.
Na wakati mwingine unakaa mhariri wa gazeti kabisa, bwana kaka naomba story leo. Hebu nichukulie kwenye page yako. Unapeleka magazeti makubwa tu. Kwa hiyo zinasambaa sehemu nyingi. Kuna baadhi ya radio ambazo zinafanya muziki wa dansi zinatumia story zangu, zinasoma na unatoa credit.
Basi wewe unatuletea na sisi hapa.
Hamna shaka.
Silaji Kizundu ametuandikia kwenye channel yetu ya YouTube, anasema nawaza tu nitakavyomsimulia mjukuu wangu kuwa enzi zetu nyimbo za singeli ndio zilikuwa hit. Halafu anamsikia Makabila anaimba utatoa utoi. Sasa sijui watanielewa hao wajukuu ama vipi. Lakini anasema pia mzee Saidi anasema ukweli. Saidi wewe ni mzee tayari?
Sijui bwana.
Aha.
Inategemea, lakini labda anaweza na umri wake.
Huenda umri wake Silaji. Anasema mzee Saidi anasema ukweli, muziki wa dansi unaishi. Hebu piga mgumba amezaa hapo ya tamtamu chini ya Mwinjuma Muumini, au talaka yangu utatoa msondo, au jirani ya Tonga Pepeta, uone namna zinavyo sound kama vile nyimbo mpya.
Yupo sahihi.
Kabisa. Ukitazama sasa hivi umezungumzia matamasha kidogo kwamba kwenye makala zako pia unapeleka mbele matamasha. Sasa hizi tuna Kadansi la Mama. Matamasha kama haya yanasaidia vipi kukuza muziki wa dance?
Haya matamasha yanasaidia kwa sababu yanapata nguvu kubwa. Kama hivi Crown imelitangaza sana, na Crown inasikilizwa na watu wa rika mbalimbali. Naamini wako watakaovutika ambao hata pia sio wanamuziki wa dance, sio wapenzi wa muziki wa dance.
Mimi na Sara tumeanza kupenda muziki wa dance.
Watavutika, watakwenda kuangalia. Burudani ikipigwa nzuri, manake kuna wateja wapya watapatikana pale wa muziki wa dance. Ya, kwa hiyo lakini pia kuna ile hali ya mtu anaweza kuwa anapenda bendi moja tu, hatazami bendi nyingine. Kesho akipata fursa kuona bendi zingine anaona kumbe ilikuwa najinyima kupenda bendi ile peke yake. Kwa hiyo anaanza kutembelea bendi zote. Lakini tunategemea pia itaongeza soko hata ndani na nje ya nchi, ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwa mfano ikitokea bahati, sijui kama Crown TV itarusha, lakini ikirusha maana yake unaweza ukapata picha ni nchi ngapi zitatazama hilo tamasha.
Tutarusha kabisa live.
Lakini bila ile tamasha ni lini muziki wa dance ungepata fursa hiyo ya kwenda kurushwa live? Kwa hiyo tamasha hili lina faida kubwa sana.
Kwa hiyo Saidi, unapendekeza kuwa na matamasha kama haya mengi?
Kabisa kabisa kabisa.
Ukiacha hizi changamoto za kizazi, maendeleo ya kidigitali ambayo kidogo mmekuwa wazito, nadhani utakubaliana na mimi.
Yes.
Pacho pia alisema kizazi chenu kidogo mlikuwa kama wazito kujiunga na mirabaha, kwenda kidigitali, lakini nafikiri mngemtazama babu wa TikTok yule aliona kabisa anataka kwenda kiGen Z, huenda na nyinyi mkapata somo.
Ndio. Sawa sawa.
Changamoto gani nyingine muziki wa dansi unapitia?
Changamoto nyingine ni kwanza ni kutoka kwenye bendi zenyewe. Hazina ushirikiano wa kutosha
Ushirikiano kati ya bendi na bendi au ndani?
kati ya bendi na bendi, lakini pia hazina ushirikiano katika kulinda soko lao.
Okay.
Leo hii mimi naweza nikawa na baa, napiga bendi labda kwa 800,000. Kesho ananipigia kiongozi wa bendi nyingine, bwana hao jamaa unawalipa shilingi ngapi? Mimi naweza nikamwambia nawalipa 700,000. Sina walipa 800,000, lakini nikamwambia wale nawapa 700,000. Sisi tutakuja hapo kwa 500,000 bwana. Kwa hiyo mimi nataka kitu cha bei rahisi, nitaambia okay, njooni. Nitawapiga wa 500,000, kesho anaibuka wa 300,000. Hii kitu kipo kabisa, yani sio kwamba natengeneza story. Kipo kabisa.
Aha.
Kwa hiyo bendi zenyewe zina promotiana masoko.
Zina
Yani kuna bendi zinaitwa bendi za vunja bei.
Labda kwa kuwa ugali ni mdogo, kwa hiyo wanajaribu kugombania.
Okay, ulishia changamoto ya pili.
Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza, lakini ya pili ni kwamba ipo tena kwa bendi hizi hizi, pamoja na kwamba tunasema muziki wa bendi haupigwi sana kwenye radio, lakini bendi zimekuwa wazito sana kurekodi nyimbo mpya. Anaweza kwenda studio akarekodi kabisa wimbo na akatangaza, niko studio natengeneza wimbo mpya. Huo wimbo unaweza kuja kutoka baada ya miaka miwili. Yaani umefungiwa tu ndani. Ndani ya miaka miwili hii upepo wa soko unaweza kuwa umebadilika, aina ya melody, message. Kwa hiyo unakuta unatengeneza kitu ambacho unakuja ukitoa wakati umeshapitwa na wakati. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine ambayo ipo kwenye muziki wa dance, kwamba ni waoga wa kutoa kazi.
Saidi, natamani kujua kitu kimoja kulingana na changamoto ya kizazi. Huoni kama kuna umuhimu labda wa ninyi wadau na wasanii wa band kufanya kama mashirikiano na wasanii wa muziki ambao una hit? Najaribu kuwaza kama tunaweza kupata ngoma ambayo ina mchanganyiko wa singeli na dance ama bongo flava na dance. Huenda inaweza kuwa njia moja ama nyingine ikakomboa muziki wa dance.
Inaweza kuwa ni njia nzuri, lakini ina changamoto zake nazo. Ipo mifano michache mimi nimeshaiona ya wasanii wa Bongo Flava.
Mm.
Wana msanii wa Bongo Flava, wimbo ukiwa ni wa msanii wa Bongo Flava utakwenda mbali, kwa sababu yeye ana nguvu kubwa ya kuupushi ule wimbo. Akiwa ameshirikishwa na msanii wa dance, yeye akishaingia studio anamwachia mzigo ule, bwana, utajua wewe mwenyewe jinsi ya kusukuma wimbo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii wa dance wamejaribu kufanya collab na wasanii wa Bongo Flava. Ukienda kuzitazama hizo nyimbo zipo kwenye akaunti ya msanii wa muziki wa dance, huwezi kuamini.
Mm. Du.
Yani viewers ziko chini kabisa.
I see.
Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kitu ambacho kingesaidia ni kama wasanii wa Bongo Flava wao sasa ndio wangevutiwa na muziki wa dance, alafu wao watoke waseme bwana, naomba njoo nikupe collab, lakini wimbo ni wa kwangu, wewe umeshiriki.
Mm. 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 Mm.
Hapo wimbo utakwenda.
Aha. Nafikiri hapo unachosema Saidi, pia kuna haja sasa ya wasanii pia wa muziki wa dance, hata kama walilala waamke, kwa sababu huwezi jua, hata ukizungumza na wasanii wa Bongo Flava ama Wasingeli, sio nyimbo zao zote zina hit, na wao huwa wanakiri wazi kwamba naweza nikatoa wimbo nikasema huu utahit na hautahit, na ule ambao hakuutegemea labda
Alafu usi.
Mm.
ukafanya vizuri, licha ya kwamba wanawekeza pia pesa kubwa, kwa sababu
Mm.
Ndio.
kwenye mitandao ya kijamii nako ama kwenye majukwaa ya kidigitali kuna changamoto zake nyingi tu.
Sawa.
Unaweza leo ukapost unapata likes 100, kesho unapata likes 1000
Mm.
Sawa.
na wengine wanapotea. Anakuwa active akitoa tu ngoma.
Mm.
Ngoma ikienda siku mbili tatu anapotea, unarudi tena.
Anapotea.
Kwa hiyo ukirudi tena manake ni kama unakuwa ni kama umeanza upya.
Ndio.
Jana tulikuwa na bendi ya JKT, wakatuambia kwamba huenda hii ile jana ikawa ni mara yao ya kwanza kufanya mahojiano kwenye chombo cha habari.
Kufika radio. Okay.
Kwa nini wanajifungia?
Hilo sasa nalo ni miongoni mwa matatizo ambayo yapo kwa wanamuziki wenyewe wa dance. Yaani wakati mwingine mimi nimeshapata malalamiko mengi, mtu anapangwa kabisa, bwana saa 10 tunakuhitaji.
Mm.
Anakubali.
Mm.
Na posta inatengenezwa kwamba leo tutakuwa na fulani.
Du.
Alafu robo saa kabla anaambia bwana nimebanwa. Kuna jukumu lingine anafanya. Kwa hiyo sio kwamba nasema tu kwamba matatizo ya muziki wa dansi yanatokana na watu wengine.
Mm.
Yako pia ambayo yanasababishwa na wanamuziki wenyewe wa dansi. Kwa hiyo ziko sehemu mbili. Kuna sehemu ambazo ni za kwao wenyewe kama hivyo kutafuta interview kwenye radio. Mimi nimeshawahi kupigiwa simu, nafikiri na mtu wa Crown hapa, akiwa anamtaka msanii wa dance, nikampigia. Kesho siwezi bwana. Lakini ukimtafuta msanii labda wa Singeli atakwambia bwana, hiyo nafasi nilikuwa naitaka hiyo.
Mm.
Yani yupo tayari kuzunguka hata wiki nzima vituo tofauti tofauti.
Mm.
Kabisa.
Kwa hiyo shida ipo, kuna zingine ni za wadau, zingine ni za media, lakini zingine ni za wanadansi wenyewe.
Sara Kike ana habari njema anataka kutuambia, lakini kabla Sara hujatuambia kitu, najua muda unatutupa mkono, tuna kama dakika 6 zimebaki. Wewe una uzoefu mkubwa kwenye muziki wa dance na umekaa muda mrefu. Hebu niambie, kesho mimi Gen Z ambaye inakuja, watu wa umri wako wanajua, lakini watu wenye umri kama mimi, Sara, Treza, kesho ninapokuja kwenye kadansi la mama nivae nini?
Yaani nilisubiri hilo swali.
Wewe jiachie tu unavyoweza. Vyovyote vile.
Kwa sababu mimi nilimwambia ndugu yangu kwamba nitavaa kimini, nitavaa na kiatu kirefu, nilikwambia na ulinizodoa kweli.
Nilishangaa kwa sababu mimi najua muziki wa dance mnasema ni muziki ya wakubwa.
Ndio.
Umevaa kimini, hiyo ni kama unaenda kucheza zile?
No.
Yaani kwenye mavazi hata hakuna masharti kwenye muziki wa dance. Wewe jiachie. Ila tu tofauti ni kwamba ni muziki ambao utakaokuwepo kesho ni wa kukaa kwenye viti, ukitaka kwenda kucheza utacheza, utarudi kwenye nafasi yako.
Nini bwana, usitufanye tuka.
Tofauti na matamasha mengine ya muziki labda ya singeli, bongo flava, unakuta watu wamesimama mwanzo mwisho. Lakini sisi tumeweka viti vingi sana na meza, kwa watu watakaa kwa utulivu, watasikiliza. Ukinogewa unataka kwenda kucheza, utakwenda kucheza. Lakini kuhusu mavazi, jiachie vyovyote vile ambavyo unataka kujiachia.
Hakuna mipaka.
Kwa sababu pengine mavazi yako yanaweza kwenda kufungua macho ya idea tofauti tofauti, kwamba ala, kumbe hawa nao wanakuja, basi labda na wasanii wetu nao wao wanavaa hivi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.